I like hanging out with Nigerian guys. I don't know. I just like it. Wanakuanga na ma vibes, wanakununulianga pombe expensive, but I'm not into them in terms of relationship. That's just me. You do you. Anyway, sasa when I was turning 22, just before my birthday, like a few weeks to my birthday, I'm still in Nairobi, just chilling, nini nini. I had not gone home for Christmas, so nilikuwa Nairobi all through Christmas, nini nini. So I had matched with this guy on Bumble na akaanza kunicall like, call, like tukakisi namba na alikuwa ananicall ananicall ananicall, tuna vibe, tunaongea nini nini. Seemed like a good guy. Akaniambia, "Oh, me, I'm not here to waste time." Alikuwa Mnaija. "Me, I'm not here to waste time. I want a woman who is very serious, who is very ready for a relationship." At the time, honestly, me, I was looking for a man to be in a relationship with, okay? And hii story ndapeana, lakini now I'm giving you a warning: never ever follow my footsteps unless, I don't know, just me, I'm a risk taker. I like taking risks. Anyway, this was a huge risk. Anyway, I'm talking to this guy. Tulikuwa na video call constantly, ananiambia vile yeye amechoka na mademu wa Kenya, vile yeye anataka sasa demu wa kusettle down. Who is Wendy? Wendy wants to settle down, and Wendy's birthday is coming up, and Wendy's birthday go big and large. So nikaamua, why not? Why not give this Naija guy a chance? Because it was looking promising, yeah? So eventually, like on the 8th of January, we met. And hey, akaniambia tu, kwanza akaniuliza vizuri, "Do you want me to pay your Uber? We go somewhere nice, we have a meal and then we see after that." Nikamwambia, that's actually what I like to do. I like to see after the first date. So kajua, mwah, thank God. So anyway, I liked that. That was my go-to vibe. Like, let's go somewhere to a restaurant tuongee, to like I see how the vibe is going, and then go to a club. Like hiyo tu ndio nilikuwa mimi nilikuwa napenda kufanya hivyo. Then go to a club, then we see if we can vibe, if we are drunk again, and then after that I go home and then we'll see next day. Anyway, that was fine. Akaniambia to meet and then akanipeleka hii restaurant. Hii restaurant na Wanaija. Mimi sijui, nimesahau vile ni sijui inaitwaje, Ambani, nimesahau vile inaitwa, but it's like a Kilimani restaurant yenye ni ya Wanaija. Sijui kama ni Kilimani ama Kileleshwa, I don't know, but uko hizo sides. I go there na ananiorderia chakula za Wanaija. Me, had I eaten Naija food? Yes. But do I like it? No. So sikuwa najibamba sana. Alafu me, I wanted to drink something strong, okay? Yeye ananiorderia hapo Snap. Who drinks Snap? Please. Mi sikunywangi Snap. Mi nataka kukunywa whiskey, a strong drink. Anyway, after that akaniambia, "Oh, let's go to my place," kwa sababu nilikuwa nimeshamwambia mimi napenda kwenda club. Akaniambia, "Let's go to my place ni change, and then after changing, tuende club yenye unataka." Ay, nikasema that's good. Tukachukua Uber tukaenda kwake. Kufika kwake alikuwa ana beshte mwingine. Really nice apartment, really nice place. Like it was really good. Kulikuwa na pombe hapo kwa meza. Mi ni nani nikachukua kikombe nikajisavia. Mi I don't waste time. I like to drink, okay? I'm not gonna lie. So nikajiwekea drink na kunywa nini nini. Kidogo kidogo jamaa ametoa trouser, amebaki na boxer zile ziko na box za maths, za mathematics, ame nini, amejitandaza hapo kwa kitanda kama salamanda. Nikashangaa, rada we, si ulisema una change tuende? So me, in my head I'm like, what is this guy doing? Alafu milango, two bedrooms, okay? Nimekaa side, but there's two bedrooms on that side. So hapo na hapo sasa yeye ako side ako na boxer yake imechorwa nini ya mathematics, na mwingine amevaa boxer ya SpongeBob. Wamejitandaza kwa vitanda, different beds, but I can see them at the same time. So I go like, what the hell is happening? Like this Nigerian guy, what are they doing? Ghafla bin vu, this guy tells me ati come and see. Niko like, I know this script. I know this script. Come and see. I've been there, done that. I know. So, me say, I'm not coming to see. Nikamwambia, you come and show me here. Kama na you just nishafungua ka camera. I'm ready to record in case anifanyie ujinga nimpost. And akaniambia, "No, no, no, you come. I wanna show you something. I wanna show you something." Akanifanyia hivi wallet. Mi kunifanyia wallet, Mkikuyu mkubwa, nikakimbia hapo jamani, karibu hata nikaacha vumbi huko kwa sitting room, nikikimbia kuangalia nini iko kwa wallet. Juu hata kama ni wewe ukionyeshwa wallet utaenda. Nikaenda kufika akafungua kitu yake, nikashangaa, mbona hii mandizi yako inakaa hivyo? Mbona ni nyeusi na mwili ni nyeupe? A bleaching man is not my forte. I'm gonna tell you that. Kama nataka mtu amebleach, nitaendea mwalbino wangu. As you can see, I married one. Sasa nikachoka. Yani nikashangaa. Alafu nikapata Ananuka jasho, ananuka jasho, anatema. Nikasema siwezi hapa. What is this we are doing? What is this we are doing? Number one, nilikuwa nishamwambia mimi sifanyangi ma hookups. Hizo ma hookups nini, I don't do those things, okay? May I have my own money? I don't care for your money, sir. I'm here to look for a relationship, and if you're not offering me that, I'm going. Akaniambia, "Come, come, come, I want to tell something. You see that man in the next room?" Ah, huyo jamaa kwanza sijakumbuka, alikuwa anakohoa kama mtu ako na TB. Alikuwa anakohoa na alikuwa anameza madawa zingine fani fani. Na ni vile sikupata chance, lakini nilikuwa nataka kwenda kuzigoogle nijue kama ako na ugonjwa wa virusi. Lakini alikuwa anakohoa vifani. Aka at again the next room he was asking if me and him and you can do something. Nikamwambia, "Something like what? Poetry, music? You want us to open a band? Like unataka tu mimi I don't like mastori nusu nusu, niambie kenye tunafanya hapa." Ati, "Oh, I don't want to say at first, but the way you are young, I was suggesting that we just do something, me, you and." Nikamwambia, "Something like what?" Akasema jina ya kufanya. Nikamwambia hiyo kitu ya kitendo ya watu watatu sijawahi fanya na sifanyi na wewe. Akaniambia, "Then leave my house." Nikachukua bag nikaenda. End of story.